Mzee wangu Sabri yuko hapa. Mzee wangu bana, kwema?
Kwema tu, habari za asubuhi.
Mmefungwa Simba, mnamaliza patupu msimu huu.
Tumefungwa na nani?
Singida.
Watoto wadogo wale.
Watoto wadogo wamekufunga.
Na mtawaona wakiingia kwenye kombe la Afrika, mtawaona. Bado wadogo sana wale.
Wamewadhalilisha.
Na Simba ameshacheza mechi nyingi kubwa. Sisi tuna uzoefu mkubwa sana.
Kwa msimu huu mnamaliza bila kombe.
Nani kasema kwa sisi bado mechi tuna mechi nyingi tunacheza.
Tarehe 15 Yanga hawachezi.
Hawatacheza.
Hawachezi.
Hawatacheza wale.
Hawachezi, wamesema bakiza mechi mbili wao.
Soma magazeti wanasema wanafikiria watacheza wale.
Manake mpaka mwisho wa siku yani ni kama vile Simba nyewe mmewakimbia kule, bora mngekutana nao finali.
Kule sisi kwa tumefungwa kimchezo.
Mlizidiwa.
Hatujamkimbia mtu.
Simemkimbia Yanga finali?
Hapana, usiseme kwamba tumemkimbia. Sisi tuna mambo makubwa kuliko hiyo Singida tunavyoiona. Na tutaendelea kufanya mambo makubwa.
Mmeishiwa Simba mzee.
Kwa lipi?
Simba mko hoi.
Kwa lipi?
Si ndio mmefungwa?
Kwanza tuna hela nyingi sasa hivi. Tumechukua CAF kule hela nyingi.
Hela nyingi kweli.
Alafu tuna mdhamini wetu ana hela nyingi kawekeza katika klabu yetu. Kwa hiyo tuna hela nyingi sana. Tutafute marekebisho ya nguvu.
Simba mko hoi.
Si kweli.
Simba mmeishiwa ndugu yangu Simba.
Ah, kwa nini mjomba?
Mmepigwa kule nusu finali, huku ligi kuu hamueleweki kama mtabeba.
Ligi kuu tunachukua mzee.
Mnachukua. Kwa mnawafunga Yanga tarehe 15.
Na ndio maana ukuona kina Kapombe wakianza kwenye ule mchezo ni mpango mkakati.
Tarehe 15. Okay.
Yaani ule ni mpango mkakati wa Fadlu Davids. Hakuna asiyejua hilo.
Kwa tarehe 15 mnakwenda kuwafunga Yanga.
Mapema tu.
Sasa Yanga wao wamesema wachezi.
Vyovyote wakija tunawafunga, wasipokuja tunachukua pointi 3. Sasa watachagua wao.
Sasa huo ubingwa sitakuwa ni unaonekana ubingwa wa nani?
Tumebakiza timu mbili zote zishashuka daraja mzee, Kagera na Ken Gold. Wao wakae mezani wachague waje au wasije.
Hapa mechi ni tarehe 15.
Hiyo imeisha mzee. Mguto kumsikia? Kati ya Mguto na Yanga tuwasikilize nani?
Hapo.
Sababu wakina Mguto ndio bodi ya ligi. Washathibitisha. Hatuna mtu mwingine wa kumsikiliza zaidi yake yeye.
Ndio.
Kwa hiyo wao wachague. Nadhani ndio mwenyewe unaweza ukaelewa. Tarehe 15 tunawasubiri, tumewacha kina Kapombe wapumzike, tuone namna gani tunaweza tukashambulia kulia na kushoto.
Sasa nyie mkawakimbia Yanga.
Hapana.
Mkawakimbia Yanga finali.
Tayari kwa kuna viashiria vya rushwa, si kila mtu aliona. Au unasemaje mjomba?
Nyie mmewakimbia kule, si mngewafunga Singida mkutana nao finali?
Hapana, Singida tungemfunga, uwezo ulikuwepo, lakini sema sisi wachezaji wetu wamechoka sana.
Ina maana nyie uwezo ni mdogo.
Hapana blaza.
Ndio maana mmefungwa, uwezo mdogo.
Wachezaji wa Simba wamekimbia zaidi ya kilomita karibia 15 kwenye fainali, nadhani uliona.
So uwezo mdogo.
Sio uwezo mdogo.
Singida wanazidi uwezo, ndio maana amewafunga 3.
Nadhani kikosi kilichoanza uliona. Tulishambulia Mtare.
Sikia Simba.
Yes, ni cha Simba, lakini sio chaguo la kwanza la mwalimu. Bana tarehe 15. Pointi 3 waje wasije, pointi 3. Wasipokuja watakuwa wameturahisishia vile vile, tutakuwa wachezaji watapumzika. Wakija tutawashughulikia. Kapombe Mohamed Hussein Mpanzu.
Ngoja tusubiri.